Bwana, wanakwambia hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ni baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuweka wazi kwamba amenunua helikopta. Ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiria Diamond kuweza kufanya mambo makubwa kama haya ambayo wanayaona sasa hivi. Ni dhahiri kwamba industry ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi una fedha nyingi sana, na ndio maana pia mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya Rolls Royce, baada ya Cadillac Escalade, baada ya kusemekana mambo mengi sana private jet, leo ametangaza amenunua helikopta mpya kabisa.
Ndio. Mm. Mm. Eh, eh. Ndio. Mpya. Yeah. Mambo mengi sana aliongelewa kwenye mtandao ya kijamii baada tu ya Diamond alivyosema kwamba mwaka huu nanunua ndege.
Nanunua ndege.
Umeona? Watu wakaanza kuongea mengi sana. Oh, mara gari unazonunua si za mtumba za nini, utaweza kununua kweli ndege? Mara oh, umenunua Rolls Royce dukani si shilingi kadhaa, lakini ikiwa mpya shilingi kadhaa, kwamba yani walikuwa wanaona kama hana hela ya kununua, lakini amekuja kuprove leo kitu kipya.
Hana hela ya kununua. Kitu kipya.
Kununua ndege sio mchezo, helikopta sio mchezo.
Kununua helikopta sio mchezo.
Helikopta kwanza tu kuruka, ile kitendo cha kuruka ile helikopta ya kuna malipo mengi sana inabidi uyafanye. Kwanza anga, mafuta yake sio ya kawaida, umeona?
Kweli.
Ni kitu ambacho ni gharama sana, lakini tumeona kupitia sanaa Bongo Flava ameweza kufanikisha kununua helikopta.
Ameweza kufanikisha hilo.
Hii inaonyesha kwamba sanaa inazidi kukua. Okay?
Na mziki una hela.
Mziki una hela sana. Vitu kama hivyo tumezoea kuviona kwa kina Drake, kina nani huko, watu wasanii wa nje kumiliki helikopta zao wenyewe, umeona? Lakini sasa hivi tunaanza kuviona tena kwa Afrika. Msanii kumiliki vitu kama hivyo ni vitu vya thamani sana. Na ni kitu ambacho kinawa inspire pia watu ambao wanaochipukia. Kuna wasanii wanakuja, wana be inspired. Anapomuona msanii fulani kafanya hiki kitu, anaona kabisa kumbe na mimi nikikaza ipo siku nitakuja nifanye nini? Ninunue vitu kama hivi hapa vikubwa.
Ambavyo kunavyo Diamond.
Ya, inaonyesha kwamba mziki una hela sana. Mziki unalipa sana.
Unalipa.
Ndio maana sasa hivi unaona watu wengi wanakuwa wanapambania sana mziki, kuwa na strike zao, sijui nini, umeona?
Mambo hayo kibongobongo hatujazoea.
Ndio.
Kuna mwanamuziki anaweza kununua helikopta, ni issue nyingine kabisa.
Ya. Hatujazoea kabisa.
Tumezoea wanamuziki wetu kanunua gari kali la hela nyingi nyingi, kachukua BMW lake kaweka, labda Range kaweka, lakini kitu kama helikopta nadhani ndio msanii wa kwanza Tanzania
Ndio. Ndio. Ya. Ndio. Ya. Ni msanii wa kwanza Tanzania kumiliki helikopta, Diamond.
kuweza helikopta. Na lakini tukumbuke pia Diamond aliahidi kwamba mwaka huu atanunua private jet.
Ya.
Lakini unaweza ukajiuliza maswali mengi sana kupitia hii post ambayo Diamond ameiweka kununua helikopta.
Ndio.
Inakuwaje? Watu wengi walikuwa wanasubiria private jet.
Ndio hiyo sasa.
Na chambali hii helikopta ambayo iko nao, tulikuwa tunasubiria ile private kabisa, ile ndege yenyewe kabisa. Watu wengi walikuwa na shauku kwamba hiyo. Sasa inakuwaje Diamond kanunua helikopta, ameacha ile watu ambao walikuwa wanaitegemea?
Ndio. Ndio.
Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukajiuliza. Inakuwaje Diamond kama ame nani hivi, inakuwaje?
Diamond unajua
Au private jet mpunga uko mrefu sana, ile akaona hawa hapa ngoja nichukue hii.
hapana, unajua unapozungumza private jet maana yake yani ndege ya yani tuseme kwamba ni jet ambayo inakuwa ni ya kutumia wewe. Kwa hiyo helicopter vile vile inaweza ikawa private jet, kwamba ni jet, ni ndege ambayo atakuwa anatumia labda sehemu fulani kwenda hapa na pale, umeona? Ndo kitu kama hichi hapo. Labda ameamua kutuletea sasa na kutuonyesha Watanzania kwamba nilichokuwa nakiongea kinawezekana. Na ni kweli tumeona amenunua helikopta. Ni kitu ambacho sasa hivi kitu ambacho kinachoendelea kwenye mtandao wa kijamii ni ndio
Bwana, unaposikia helikopta usizani kitu cha milioni mia ngapi, hii mabilioni ya fedha ametoa hapo.
mabilioni ya fedha, ndio.
Hapo ni mabilioni mwanangu, hatari, sio kitu cha mchezo mchezo.
Sana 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 sana, ni hatari. Kajikunja mwamba, mwamba anaupiga mwingi, wanasema na wabongo.
Sio kwadhani kwamba ni bei ya kununua V8 au Range, hapana ndugu yangu, au ni bei ya kununulia ile Rolls Royce ambayo alinunua kama ile.
Ya. Ndio. Kwanza mimi naweza nikasema kwamba Diamond ni msanii ambaye wasanii inabidi wengi wajifunze kutoka kwake.
Wajifunze vitu vingi sana, kwa sababu mimi unajua huwa nafurahi sana mtu ambaye anatoka maisha ya hali ya chini mpaka kufanikiwa, huwa na jitihada kubwa sana. Mwenyewe unajua unapotoka sehemu moja kwenda nyingine kuna changamoto nyingi sana huwa unakutana nazo. Lakini kupitia mziki au kupitia sanaa, Diamond Platnumz ameweza kupambana nazo hizo changamoto. Diamond Platnumz sio mtu ambaye labda katoka sehemu fulani hivi kwamba ni royal family labda nini na nini, umeona wamempa sana support. Hapana, ni mtu ambaye kapambana mwenyewe. Kapambana huku na kule kukuza mziki. Na ukiangalia Diamond ni kati ya watu ambao walikuwa wanadharaulika sana. Ukiangalia nyimbo zile za kwanza zile za Diamond Platnumz, watu walikuwa wanamchukulia poa, watu walikuwa msanii gani mbona anakuwa anakaa hivi?
Watu walimchukulia poa fulani hivi.
Watu walikuwa wanamdharau sana, lakini amekuja kuprove na watu kuanza kusema kwamba pesa ni sabuni ya nini?
Mambo makubwa. Wanamuita Bigi siku hizi.
Wanamuita Big siku hizi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Diamond ni msanii ambaye ameweza kupambana sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hata kama wasanii wengine au wasanii chipkizi inabidi waige kutoka kwake, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya ni vitu vikubwa sana. Yeah.
Ameposti kwenye Insta story akisema kwamba nimefanikisha helicopter leo.
Ndio. Yeah. Ndio.
Anakwambia God is good, I about me a helicopter today.
Yeah.
Platnumz huyo.
Diamond Simba. E bana, mimi unajua nikimwangalia Diamond anapambania sana mziki wetu kukua. Umeona? Vile vile anapambania kuonyesha au kuheshimisha mziki kwamba kupitia mziki unaweza ukamiliki hivi na hivi na hivi na hivi.
Vitu vikubwa ambavyo kwa huvizanii yani.
Vitu vikubwa ambavyo kwa hali ya kawaida ni vigumu kuzania, au kwa mtu ambaye labda anafanya tu, yani labda anategemea labda mshahara serikalini, so labda nini, kuajiliwa, ni vigumu sana.
Huwezi. Kwanza kama unafanya serikalini huwezi ukaja.
Ni vigumu sana. Yani ukitegemea kwamba mshahara wa kuajiliwa uweze kununua vitu kama hivyo vya gharama kama hivyo ni vigumu. Rolls Royce tu ni ngumu kununua. Sasa kupitia mziki anajaribu kutuonyesha kwamba mziki una faida tena kubwa sana.
Hela ni fedha nyingi.
Watu huwa sometime mtoto ukimuona labda naimba imba wanaanza kumkaripia, we sijui
We, naenda shule.
nenda shule we. Lakini kumbe ni sanaa au mziki ni kazi kama kazi zingine, kwamba kupitia mziki unaweza ukapata hivyo vitu ambavyo unakuwa unavihitaji, hizo hela hizo nini, unaweza ukamiliki vitu vya thamani vya nini, vyote unaweza ukamiliki. Umeona? Kwa hiyo amejaribu kuonyesha kwamba kumbe mziki una mafanikio makubwa sana.
Japokuwa Diamond sasa hivi wanamkimbia vijana wake pale. Vijana wanasema wananyonywa.
Kwa hiyo unataka kunaambia hizo hela anazonunua jeti za vijana wanaoyoyo?
Hela fedha. Unataka kusema hapo kwa sababu wakina Harmonize, wakina Rayvanny wameondoka hao, wamesema maneno yanasema kwamba kuna unyonyaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo labda hizo hela ambazo zinanunulia hizo mahelicopter mara ni hela za kina Harmonize na kina Rayvanny, hatujui.
Hapana. Na ukija kuangalia kwamba unajua mafanikio bwana ya mtu ni kupitia haso zake mwenyewe. Ukiangalia kumsaidia mtu haikuzuii wewe mafanikio. Diamond kasaidia wangapi? Kasaidia wengi sana. Kuna sasa mpaka wengine mastaa wakubwa tu na wana compete naye kwenye industry. Lakini still bado ana maisha, bado ana maendeleo. Kwa hiyo kumsaidia mtu haiwezi kukuzuia wewe usifanikiwe mbele.
Usifanye.
Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni vile vile ni kama daraja, kwa sababu baraka zake zitaambatana na wewe vile vile. Umeona? Kwa sababu umemsaidia hata kama asipokulipa, lakini zile shukrani zake hata kama hakuambii, lakini zipo, zinakusaidia wewe, zinakupa baraka zaidi kupambana.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo kupitia kile ambacho anachokifanya Diamond, kusaidia kusimamia wasanii na muziki wake mwenyewe, hivyo vitu vyote vinampa baraka pia kupambana, vinampa baraka kuendelea. Na ndio maana sasa hivi tunamuona anamiliki vitu vya thamani sana, na ukiangalia ni vitu vikubwa.
Vitu vikubwa
Kwa Tanzania hapa hamna msanii ambaye anamfikia.
kwa Tanzania, sio Tanzania, Afrika Mashariki.
Hamna Afrika Mashariki hamna msanii ambaye anamfikia Diamond.
Yaani kwa kawaida kawaida hivi.
Kwa hiyo ni msanii ambaye anapambana sana.
Kweli.
Na Sasa hivi ameweza kutuonyesha leo hii ndege imeweza kutua.
Helicopter.
Helicopter ameweza kuiboti Chuma chenyewe kabisa.
Chuma mwanangu. Kipya.
Kwa hiyo mi naona mi naweza kusema kwamba nampa hongera sana Diamond kwa kile kitu ambacho amekifanya.
Hongera sana. Nadhani wasanii wengine pia wa sanaa tofauti tofauti wanacho cha kujifunza kupitia Diamond Platnumz na mafanikio ambayo ameyapata katika mziki wake.
Ndio. Ndio.
Wanacho cha kujifunza hawa watoto wadogo nazungumzia kama kina Marioo hapo wanaanza, kina Ibra, wakina Mac Voice, wakina Lord Music, wakina Lord Boy, wapo wengi sana.
Ndio. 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 Ndio.
Wengi sana, kuwataja wote inakuwa ni shughuli. Wanacho cha kujifunza sana ukimwangalia Diamond Platnumz vile ambavyo anafanikiwa, lakini pia hata wasanii ambao wametoka kwenye record label ya Wasafi, kuzungumzia Harmonize na Rayvanny, nao pia wana mafanikio yao pia.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo wanacho cha kujifunza kupitia hao. Sasa Diamond Platnumz Simba leo kufanikisha swala lake hili la kununua helicopter ambayo sasa hivi atakuwa anatamba nayo tu da.
Ndio.
Yaani Dar es Salaam huyu atakuwa anaiangalia kwa juu sasa hivi.
Kwa juu tu yani.
Yaani unaiangalia kwa juu, anakuchora tu yule.
Sasa sasa na vyoo vyetu sasa vya mtaani kule vile vya juu vile, ukikuta mtu labda anaoga ndani, sijui itakuwaje huko vile
Yaani anapita. Da, yaani mwanangu jamaa anakatiza na chola.
Wale wanaoga kule. Kwa hiyo inabidi labda tu wawe wanafunika juu, si ndio?
Diamond atachungulia sana. Bana, tumalizie hapo.
Bana, tumeweza kutoa tumeongea mengi sana. Umeona? Ndugu mfuatiliaji wa Top Level Tz, unaweza ukacomment hapo chini unamuona wapi Diamond Platnumz?
Platinum.
Miaka mingapi inayokuja mbele huko.
Acha comment yako hapo.
Acha comment yako hapo chini na sisi tutaipitia. Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli Tz.
Mimi kama Ngovi Tz.
Bye bye.
Asante.